Pokea sifa Mungu wetu uliye hai. Pokea sifa, maana wewe ni Mungu, wewe ni Baba, unatenda mambo mema katikati yetu. Ninakuadhimisha leo tena na kushukuru kwa hii neema ambayo umetujalia katikati yetu. Asante kwa ajili ya mkutano huu, asante kwa ajili ya ibada hii ya utukufu wako. Asante Baba kwa ajili ya kila mmoja aliyoko hapa leo. Tunainuliwa kupitia jina lako, kupitia neno lako, e Bwana Mungu mwenye nguvu. Asante maana umetukuka tena umetamalaki. Tunajitiisha katika ubwana wa neno lako, tunajitiisha katika hekima ya kimungu. Wewe ni Baba, umetukuka, umetamalaki katikati yetu, unatukuzwa, zinapata kuinuliwa. Asante kwa ajili ya matoleo, tunalitukuza jina lako Bwana, tunalibariki. Asante maana umetuwezesha, tumepokea, tumepata, nasi Bwana tunatoa mbele zako sadaka zetu kuwa manukato mbele zako e Bwana. Tunakuinua, tunakutukuza. Asante maana mikono yetu inapokea pia katika jina la Yesu Kristo. Asante maana unaondoa kila aina ya hukumu, kafu, hali ya kupungukiwa katika maisha yetu. Bwana unatuongoza na kutusaidia kuweza kupokea faida ya kila ambacho tunakifanya. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, tuseme amen. Glory to God. Tunaweza keti. Somo letu ni ubatizo wa Roho part 3. Ubatizo wa Roho part 3. Somo la leo ni ubatizo wa Roho part 3. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema, kwa ajili ya upako wake na kwa kila ambacho anafanya katika maisha yangu pia. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kuniaminia wakili huu na kunipa fursa tena kama ya leo kusimama mbele yenu kuweza kulihudumu neno. Namshangilia Bwana, ninamtukuza, ninamuinua. Asante na wewe pia ambao leo uko pia katika mkutano, katika ibada hii. Hakika wewe ni wa thamani, mtu mwenye nguvu, mtu aliyejawa na neema ya Mungu. So karibuni sana katika ibada. So la leo tunajifunza ubatizo wa Roho part 3, na tumekuwa tukiangalia vipengele kadha wa kadha. Last tulikuwa tunaongelea the promise of the Spirit, the promise of the Spirit, na tukaangalia kwa undani kutokea Agano la Kale, tukakuja kuona kwamba ahadi ya Roho iko kwenye maandiko kutokea Agano la Kale, kutokea maandiko ya Musa na manabii mpaka na Zaburi. So part 1 tuliangalia the Spirit, part 1 tuliangalia the Spirit, part 2 tukakuja tukaangalia, cha ni confirm, tukakuja tukaangalia the promise of the Spirit, the promise of the Spirit. Part 1 tuliangalia the Spirit, tukaona the Spirit si kwamba ni kitu kisichochunguzika, Roho anaelezeka kabisa. So part 2 tukaangalia the promise, ahadi ya Roho. So tukaangalia ahadi ya Roho, tukaona kwamba Agano la Kale, watu wa Agano la Kale hawakukaliwa na Roho. So ahadi ya Roho iko kwa Mungu kuongelea kukaliwa kwa Roho. Roho kutolewa na kukaa ilikuwa ahadi. Roho kutolewa na kukaa ndani ya watu ni ahadi katika maandiko kutokea Musa na manabii na Zaburi. So nafikia tulichunguza na humo ndani tukakutana na maneno ambayo yametumika kuelezea Roho kukaa ndani, huyo Roho ambaye alikuwa ni ahadi. Kaona maji, Yesu anasema aliye na kiu aje kwangu anywe maji. Manake anaongelea Roho, kukaliwa kwa Roho. Na tukaangalia kabisa mambo mengi Na masomo haya yana msingi kwa masomo yanakuwa yametangulia. Glory to God. So kama umekosa part 1, huwezi elewa part 2. Ukikosa part 2, huwezi elewa part 3. So ukitaka kuelewa masomo yangu vizuri ama masomo haya, lazima uwe unafuatilia vile ambavyo tunaenda. Tukienda part 1 ina msingi katika part 2 ina msingi katika part 1. So part 3 ina msingi katika part 2. Ina msingi pale, background yake ni pale. So ni masomo yaliyo katika mfululizo. Ndio uelewe, ndio tufike hitimisho, lazima utaanza mwanzo. Kwa hekima kabisa kawaida ni kwamba huwezi anza kitabu katikati alafu useme kwamba umekielewa. Kutaka kuelewa kitabu lazima uanze mwanzo wa kitabu. So masomo haya ukianza katikati na ujitai kwamba umeelewa, basi utakuwa hujaelewa bado. Unahitaji kufuatilia, kwa sababu yako pia kwa mtandao unafuatilia ukitengeneza notes zako ili upate kusaidika na kuelewa ni nini kinaongelewa. So leo tunaangalia my father's house. My father's house au my father house. Nyumbani mwa baba yangu, nyumbani mwa baba, nyumbani mwa baba yangu. Nyumba ya baba, kama nyumba ya baba, nyumbani mwa baba. Say my father's house. My father's house. So somo lililopita tulikuwa tunaona kupaa kwa Yesu, ndio kuketishwa kwake katika ndani ya mtu ama ndani ya watu. So somo hili ni sawa na tutakuwa tunaendelesha kuangalia kwa upana, kwa sababu the ahadi ya Roho iko. Ahadi ya Roho manake ni kutolewa kwa Roho, ahadi ya kutolewa kwa Roho. Glory to God. Na Roho Mtakatifu alikuwa atatolewa katika ufufuo wa Yesu Kristo. Na alikuwa atatolewa si kwamba akae hewani. Kutolewa kwa Roho ina maana ya kukaa ndani ya watu wale wataamini wakati ule. Mpaka leo wanapoendelea kuamini wanakaliwa na Roho. Sasa huyo Roho tunataka tuangalie mahali anapokaa. Glory to God. Kwa hiyo nitakuangalia anapotolewa anakaa wapi? Anakaa hewani tu. Alitolewa tu akaa akisunguka. Ndio sababu tunaangalia my father's house. Na tukimaliza last pia tulimaliza tukisema kwamba kuna baadhi ya vipengele. Kuna vipengele kama Yohana 14, 16 na 17. Kuna Yohana 15, 26. Hivi ni vipengele vya last. Kuna Yohana 16, 17. Yohana 16, 17. Tukasema kwamba hivi vipengele ukisoma mwandishi anaongelea kwa habari ya Roho. So tukamaliza tukisema kwamba tutaangalia vizuri Yohana 14 kuanzia 1. Tutaangalia vizuri. Tutaangalia vizuri ndio tuelewe zaidi. So tulimaliza hivyo. So sasa maana kwenye Yohana 14 hapo ndio tunakutana nyumbani mwa baba yangu. Nyumbani mwa baba yangu. So tutaangalia my father's house. So John chapter 14 verse 1 mpaka verse 2. Kama tunaweza tukasomewa.
Yohana 14 mstari wa kwanza asema msifadhaike mioyoni mwenu.
Msifadhaike mioyoni mwenu.
Mnamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Number 2.
Anasema nyumbani mwa baba yangu.
Nyumbani mwa baba yangu. King James ametumia neno gani? My father, my father's, ndio? My father's house. Na hapo ndio somo letu limetokea leo, ama kipengele cha leo. My father's House. Kuweza kuelewa nini maana ya my Father's house. Endelea sasa.
Anasema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
So nyumbani mwa Baba ndio mna makao mengi. Soma namba 9.
Mstari wa 9. Yesu akamwambia, mimi nimekuwako pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba.
11. Endelea tu mpaka 12.
Mstari wa 11 anasema mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba.
Unasoma 10, si ndio? 9, 10, 11, 12.
Yohana 14 mstari wa 9. Yesu akamwambia, mimi nimekuwako pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemwona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? 10. Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba, na Baba yu ndani yangu.
Mimi ni ndani ya Baba
Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake.
Sasa kuna kitu kinaitwa kazi zake.
Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe.
Kuna kitu kinaitwa kazi zenyewe, kazi, kazi, kazi.
12. Amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba.
Kazi nisifanyazo. Kuna kazi nisifanyazo mimi. So ndio tuelewe kile Yesu anasema kuhusu ahadi ya Roho ama kukaliwa na Roho kwenye Yohana 14. Maana Yohana 14 inaongelea habari za kukaliwa na Roho. Yohana 14 inaongelea kwa habari za kukaliwa na Roho. Sasa ndio tuelewe haya mambo, maana ilikuwa ni ahadi. Yesu akiongea kwenye Yohana 14 bado alikuwa hajakufa. Hajaenda msalabani, asikwe na afufuke. So anaongea akiwa bado yuko mwilini. So ndio tuelewe anachokisema kuhusu ahadi ya Roho ama kukaliwa na Roho kwa Yohana 14. Lazima tusome kwa umakini, maana ni fundisho la Yesu kwa Luka ambayo ilitakiwa kuangaliwa vizuri ili uweze kuona. Ndio uelewe John chapter 14, Yohana 14 kuanzia 1. Ni Luka ambayo Yesu ametumia ambayo inahitaji kusomwa kwa umakini na kuelezewa vizuri ili tupate kuelewa alichokuwa anasema, ili tuone kile ambacho alitaka wasikilizaji wapate kuona na kusikia. So ni fundisho la Yesu kuhusu kukaliwa na Roho. Yohana 14 ni fundisho la Yesu kuhusu kukaliwa na Roho. John chapter 14. Hilo ni fundisho la Yesu kuhusu kukaliwa na Roho. Ni fundisho la Yesu kuhusu kukaliwa na Roho. Roho wa Mungu kukaa ndani ya watu. Fundisho, anafundisha kuhusu Roho wa Mungu kukaa ndani ya watu au kukaa ndani ya mtu. Roho wa Mungu kukaa ndani ya mtu. Au pia John chapter 14 anaongelea nini? Anaongelea muamini kukuwa na umoja na Baba katika Kristo Yesu. John chapter 14, haya ni maneno synonym. Synonym. John chapter 14 anaongelea umoja, muamini kukuwa na umoja na Baba katika Kristo Yesu kwa huyo Roho anayekaa ndani yake. John chapter 14 from verse 1. Maana Luka zenye ziko kwa hiyo John chapter 14 si Luka rahisi.
Zinahitaji kuchambuliwa polepole ndio uelewe. So John chapter 14 anaongelea umoja wa muamini. Nini umoja? Anaongelea muamini kukua na umoja na Baba katika Kristo Yesu kwa huyo Roho anayekaa ndani yake. Kwa huyo Roho anayekaa ndani yake. So kuna neno kwenye mstari wa kwanza anasema, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Kuna hilo neno niaminini mimi, niaminini na mimi. Ni kama kusema aniaminie. Hilo neno anaposema niaminini na mimi ni sawa na kusema aniaminie. Aniaminie. Kwa sababu sehemu nyingi, kuna sehemu unakuta aaminie. Aaminie, niaminie. So ni sawa na kusema aaminie. Alafu katika mstari wa 10 na 10 mpaka 12. Hebu tusomee mstari wa 10 mpaka 12. Kuna maneno pia pale.
Mstari wa 10. Usadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akaaye ndani yangu huzifanya kazi zake. 11. Mnisadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba yu ndani yangu. La, hamsadiki hivyo, sadikini kwa sababu ya kazi zenyewe. 12. Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi.
Unaona, yeye aniaminie, yeye aniaminie, yeye aniaminie, yeye aniaminie, aniaminie. Now number 1, soma tu umalizie. Yeye aniaminie mimi, kazi nisifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizi atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. So kuna neno mnamuamini, kuna hilo neno. Turudi kwenye mstari wa kwanza, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamuamini. Mnamuamini Mungu, mnamuamini Mungu. Limetumika mara moja tu katika huo mstari wa kwanza. Yaani hilo neno mnamwamini Mungu limetumika mara moja. Maneno mengine yanazungumzia kumwamini yeye. Taka uone kitu. Kwenye verse 1 ametumia neno msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu. Basi mimi una Biblia? Wewe kama una Biblia inua mkono wako juu. Wewe mtu yote ambao kama una Biblia hapa inua mkono juu tafadhali. Inua mkono juu, si hivi, acha kuinua hivi, inua mkono juu. Hii ni serious case bana. Ona, una Biblia inua mkono, si hivi, wajeni mchezo. Inua hivi mkono juu. Wenye hawana Biblia, simameni. Wala hawana Biblia. Nitaangalia. Sina shida sana, tutawatafutia hawa, unafaa mpate Biblia. Sawa? Wewe, hata mwalimu. Si ya simu, tunaongelea hardcover. Hata mwalimu wenu mtakaa msikizane bila mtapata Biblia. Kaeni kwanza nyinyi. Ona. Ay, una Biblia? Unanga Biblia kabisa? Samuel. Yako iko wapi Biblia? Mele, wapi Biblia yako?
Sina.
Na hujasimama kwa nini?
Niko na ya kijana na imeraruka, haina verses.
Wewe.
Na haina verse.
Tafadhalini. Alafu umeketi. Ninawasihi kwamba mtafute Biblia, sawa? Mtaelewa haya mambo kama una confirm kwa Biblia. Wewe utafikia utakaa tu tukiongea, wewe unakaa tu unaangalia na una uwezo wa kuangalia kwa Biblia hivi usome.
Haya, kaeni mtafute Biblia mkuja nazo tafadhali. Mjinyime tu kwa ajili ya Biblia, ni baraka kwa Bwana. Tafadhalini. Kwa sababu sasa haya mambo hata ninaposoma na una Biblia itakuwa kuelewa kwako itakuwa ngumu sana. Itakuwa ngumu. Watoto kina Ivone, ingekuwa Biblia shule mngekuwa mmesumbua wazazi wanunue. Lakini ya church kuko soft sana kanisani. Ya shule wakiitisha shule mtoto atakutoa macho bwana. Huwezi lala usiku na mchana, anakukumbusha Biblia shuleni. Mwalimu wenu, mwalimu anafaa awe ameshawaambia by the way kwamba muwe na Biblia. So kwenda amewaambia, so jitahidini kuhusu swala la Biblia. Unajua heri mtoto akuje kwa mzazi amuiti, mtoto akikuja kuitisha pesa ya Biblia, ukiwa nayo utamnyima. Na hata akishaweka kwa mind yako kwamba anahitaji Biblia, utamsaidia, utakuwa na ile wazo. So hivyo ni wa kusoma Biblia, ni wakubwa. So tujikase tafadhali. So tukiangalia mstari wa 14, kuna hilo neno msifadhaike mioyoni mwenu, kuna neno mnamwamini Mungu. Neno mnamwamini Mungu. Basi kama una Biblia utalifuatilia kwa umakini sana. Wewe uko na ya simu, si ndio? Na ufuatilie ile ya simu vizuri. Sami, ya simu? Unajua hata kama una hard copy. Au unafaa usikose ya simu basi, si ndio? Yaani usiwe tu uko empty kabisa. Na unakuja tu kanisani uko comfortable. Si vizuri kabisa. Sio vizuri. Kuna siku hapa sijui ilikuwa siku gani. Sikumbuki. Nilisema watu wanafaa waondoe mawazo ya kitambo, si ndio? Vitu vinaenda viki advance. Technology zinakuja na nini? Usipaki unlock. Wewe unataka kutembea kama unlock katikati ya watu wameendelea. Ndio huu shamba by the kuna ushamba mwingine, toka hapa uende kwa mataifa ya nje kama US. Peleka ushamba wako kule, utaumia. Ukifika US tembea kama watu wa so huu ulimwengu unaenda ukiadvance, ukiendelea. Hatuko kule tulikuwa. Baba zetu wakifufuka leo, si hata watashangaa vile kuko leo. Hii Kawangware waliacha ikiwa msituni hii. Sasa hii unaona manyumba makorofa zinajengwa. Mau Mau ilikuwa hatari, sasa hii unaona manyumba ziko. Waliacha simu za katururu, sasa hii kuna kwa rusa. My friend. Unajua kuna vitu zingine unaweza ni kama for example mnanifanyanga niache fundisho nianze kuwafundisha vitu ambavyo sihitaji kuwafundisha. Kuna maisha mengine ukikaa ndani, mimi nilikuwa nimetosheka na nyumba ya koroboi. Kwa stima kwangu ilikuwa yani ni kama safari. Koroboi na tunatosheka na watu wanatumia stima, nyinyi mnatumia koroboi na mko sawa na stove ya ndambi. Ilibidi siku moja nitabiriwe kwamba kuna siku nitakaa nyumba ya mawe. Nikaona kama ni muujiza mkubwa sana kupata unabii kama huu. Yaani mpaka wewe usicheze kufika mpaka utabiriwe. Wewe unafikiria, unajua kasi ya unabii ni kuja kufanya akili kujua kuna mambo yapo lakini akili hijui, si ndio? Ukae kwenye mkao kwamba kuna mambo yapo, ukae kwenye mkao wa kuyapokea. Mpaka nikatolewa unabii kwamba siku moja nitakaa nyumba ya mawe. Kutoka hapo kwenda kwa nyumba ya stima ni kama tuko mbinguni. Tunaangalia mwangaza hivi ni mwingi sana. Vitu zilikuwa zinajaa moshi wa ile taa ndogo inaitwaje? Koroboi. Moshi kila mahali inajaa mpaka kwa mapua. Moshi ukifanya hivi moshi. Inajaa kila mahali na stove ile ya mafuta ile. So kwenda kwa nyumba ya stima tulikuwa mbinguni.
Lakini kunitoa kwa hapo ilihitaji tu kabisa pulutosa mfunge. Nakwambia nataka kufungue mawazo. Kuna mambo mengine usipotolewa utakaa tu hapo umeridhika hivi. Unakwanga umeridhikia tu hapo. Lazima uriski. Unajua kutoriski ndio kuriski. Wakati mwingine unaamua kuriski na kusonga mbele. Saa hii watu wanaangalia tu vitu kwa mitandao. Kila mtu enda kila mahali ni mitandao. Wewe bado uko tu na kapato unafinya finya hivi tu. Na umeridhika, tutoka hapo. Saa hizi za kukwarusa ni pesa ngapi? Hata 3,000 unapata, hata 2,500, hata 2,000 za second hand ziko. Ama tafuta kamoja. Fanya ukiji. Wakati nini ilianza, wakati masimu zilikuja, bado mko huko mnapelekanga habari kwa mdomo kwa mdomo, uende utafute mtu. Nikatafuta kamoja. Kenyewe network kushika ni balaa, lakini nilikuwa najikasa nako, hello, hello, natafuta network, natafuta kanashikia hapo, nasimama tu hapo kama sitajuu. Kwa sababu ukisonga katapotea tena. Nilikomaa nako. Nilipoenda nayo kwenye nilikuwa nafanya kibarua, tajiri akaniona na akasema fulani ana simu, hata yeye akafurahia. Anaona mfanyakazi anaendelea kidogo. Eh? Bado vitu zingine ukiambiwa unaweza ona unachokoswa, lakini ukweli tu ukweli unasaidiwa. Sasa by the mitandao imejaa. Sasa hii uhitaji kwenda kwa redio ufungue ndio usikie habari. Uhitaji kuuliza fulani ati kuna maandamano, unauliza. Sasa hii hata mtu akifa tunaonea tu kwa mtandao, si ndio? Kuna watu wako huku hata nyumbani hawajui kunaendeleaje. Na kila kitu kinapostiwa Facebook. Mtu akitondoka unaona tu Facebook. Mapema mapema ameshawekwa. Jambo likifanyika kule, Khalwale ameenda kupikanisha ng'ombe, wacha kuuliza Khalwale alikongo wapi na ng'ombe. Unaangalia kwa mtandao, unajionea vitu. Aba, tengeneza, panuka kidogo jamani. Yaani unakosa Biblia hard copy, bako unakosa hata ya simu. Hapana. Wewe jiulize katikati ya watu wanakwarusa, wewe na kabutton. Wewe unakwarusa ni? Na unakuta anakomaa na kabutton na ako busy usiku na mchana naka. Aka kitu enda utupe utafuta simu. Ako enda tu kaweke mahali, kakuanga emergency. Maana kawezi kusaidia saa hii. Unajua siku hizi watu mtu atakwambia unajua kazi ya simu bora tu ni kureceive na toka huko. Hiyo ni mawazo ya kishenzi ya kitambo. Hii simu imejaa mafundisho kila aina, YouTube, kila kitu kimejaa. Ama ni kama saa hii maji unakomaa na TV sa TV ile ya black and white. Wakati watu wameenda digital. Ni unakomaa naye kabisa utolewi pale. Wani wewe ni kukaa. Kukaa kiamuka, wakiamuka leo watatafuta maisha yao na watayaona, utaona wapi? Sasa ni Gen Z wanaongea. Na ndio sababu sasa ukitaka kuchapa mtoto mdogo anasimama anakuambia bwana, nimekukosea nini? Wewe ulikuwa uambie mama yako hivi? Alikuwa kuchapa akimaliza, si wewe utamuuliza chenye ulikosea. Yeye ndiye either asikwambie ama akwambie ama asikwambie. Wewe unapaki na majeraha. Umeumizwa na hujui hata ulikosa nini. Sasa hii jaribu. Niambie chenye nimekukosea unanichapa. Ha? Jameni. To improve bwana. To improve. Hata kama hakuna hela, jikase kidogo kidogo. Ndio sababu unajua kitambo nyama tulikuwa tunakula kwa mwaka mara moja, si ndio? Na chapati. Saa hii unanunua katakata hapa, weka kwa sufuria, sipiki, pika vizuri na kitunguu pale zinanukia, mtu huku kunapikwa nyama. Ukweli.
Hivi vitu mnajua mwaka mzima ndio chapati sasa imejaa kwa barabara. Hata kama utapika, enda nunua, ukipata kamia unanunua nyingi unaleta. Unaweka kwa sahani ni kama mmepika. Wacha kukaa tu kula ati oh mimi nakwanga sina. Wakati mwingine ukipata kidogo nafurahia pia. Huu mwili ni wako bana. Enjoy wakati mwingine, acha kaa tu unlock. Morgan, hata una simu? Mnataka tufanye harambee kununua simu tena? Ya kitambo watu walikuwa wanaombana viatu, nguo, kila kitu. Sasa hii unaona kila mtu anajikasakasa tu hapo kwenye yako. Na ndio sababu wasichana wenye wanaendanga Saudi wanaambiwa kuwe na simu. Tena sika simu nzuri. Unatolewa ujinga ukiwa huku kwanza, uende huko kama ujinga umeshatolewa. Oi, tuko pamoja kweli? Maisha inaenda ikisonga. Ukiangalia Rebecca amepiga tumiwani unaweza fikiria ni tajiri, lakini ni mzuri, anajikaza. Utajiri unakuja, ana track. Ukweli unajikaza, unaondoka aibu aibu. Wacha kukaa tu hivi hivi tu hivi hivi tu. Alafu unaridhika tu. Jikase bwana. Sasa ukikaa hivi na ukienda ushagoje? Wewe nichukie tu leo. Kama unataka kukaa tu vile unataka kukaa hivi na ukienda ushago kukaa, tutakusahau. Baada ya mwezi mmoja umekuwa kukaa na shosho. Shoshi. Maana hebu niwaulize tu swali. Mnajua Nairobi nyinyi? Ukiwa ushago na Nairobi, huoni tofauti? Unajua tumezoea tu mpaka maisha ya nyumbani ya ushago pata tumeileta wapi? Nairobi. Ndio tunaishi tu na tunatosheka tu. Hata ndio tununue kitu inaitwa kasi kwa nyumba, ilikuwa ni balaa. Mama ilibidi tu kichwa kinoko, lazima kasi ikae hapa. Mimi natosheka na stofu yangu, ukinunua mafuta ya 50 umekaa ndani, chakula umepika, haina stress. Kasi ya nini? Kuna vitu zingine tunasukumananga ndio tupate. Kasimu kakukwaruza nitafutie 3,000 nikutafutie. Uanza na unaanza kuona, utaanza kuona kwa ulimwengu mwingine. Unaweka tu bundles, unaona tu message tunaingia, tu message tunaingia, tu message tunaingia. Morgan, unasikia? Hii wakati mwingine mnakuwa wabaya jameni. Unaona kwenye mmenipeleka sasa. Ukose Biblia mpaka ukose ya simu ring. Sasa unataka kufundisha ni kama kwenda shuleni wakati una vitabu, textbooks. Wewe unaweza shika kila kitu shuleni kweli? Kichwa kichwa. Ndio sababu kuna vitabu wanaandika. Ukitaka kujua unatanganywa na Biblia, lazima uwe na Biblia. Wakisoma unasoma. Mahali una swali unainua, unaweka kamstari pale. Unaandika chini ili uulize swali lako. Itabidi tupange semina tutoane ujinga tu. Unaona kwenye tunaelekea hii. Hata kukuja hapa ni Chege alituondoa ujinga. Ama natanganya wale mlikuweko. Nyinyi mlisikia maneno ya landlord? Mazi mlisikia?
Alikuwa anaongea kweli kweli, si ndio? Zinasema hapa ndio nyumbani tumetosheka. Oh, Jesus. Mungu atujalie neema. So number 14 anasema mnamwamini Mungu. Nimesema neno mnamwamini Mungu limetumika mara moja tu katika mstari wa kwanza. Lakini ukiangalia mistari zingine anaongelea aniaminie, aniaminie. Sasa asemi, aongelei kuhusu mnamwamini Mungu. So huo mstari wa kwanza kuna hilo neno niaminini. Kuna pia neno mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Niaminini na mimi. Alafu kuna neno kwenye hizi mistari linaongelea usatiki. Usatiki. Alafu utakuta neno mnasatiki. Mnasatiki. Maneno haya tumeyasoma nafikiri. Kama kwenye namba 10. Usatiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba. Usatiki. Namba 11, mnasatiki. Usatiki, mnasatiki. Aniaminie. Aniaminie. Manake aniaminie, aniaminie ni habari za kuamini Kristo. So msisitizo uko kwa habari ya kuamini Kristo. Msisitizo uko kwa habari ya kuamini Kristo. Unaona, nataka naweza kaa kama si sound kitu. Number 1 ya John chapter 14. Msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu. Angeachia hapo, basi Waislamu wangetupika. Ama unaona, immediately mnamwamini Mungu, immediately anasema niaminini na mimi, si ndio? Kama angeachia pale, maana Waislamu hawaamini katika Kristo, lakini wanaamini Mungu yuko, si ndio? Wanaamini katika Mungu. Si wanajua Ibrahimu yuko?
Hawaamini katika uungu wa Yesu.
Ha?
Wanajua Yesu yuko, lakini hawaamini kama Mungu.
Si yes, ndio nasema hawaamini kwa habari za Kristo kama Mungu, si ndio? Lakini wanaamini Mungu yuko. Si mnajua wanaamini hata akina Ibrahimu, akina Musa, hapa hawana shida. Sasa mwandishi alikuwa mwakili kabisa, anasema mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. So ukiendelea mbele hauoni akirudia mnamwamini muamini Mungu, si ndio? Anasema tumwamini yeye ambaye ni Kristo. Glory to God. Hallelujah. Mnajua kuna Yesu ndio njia. Unajua hivyo? Yesu ndio njia. Kuna wimbo mwingine nimekuwa nikiimba chana kwa kidogo kidogo nikaona uchakaa vizuri. Nilikuwa naimba kitambo nikasahau. Nilikuwa naimba kitambo. Dear Lord. Anyway. See you come from heaven to earth, sijui what. To show us what? Which way? So Yesu alikuja atuonyeshe njia ipi. Maana yeye ndiye njia, si ndio? Sasa ni kama Yesu ni tofauti na njia. Yesu amekuja atuambie njia ndio hii. Alikuja kutuonyesha yeye kama njia, si ndio? Alikuja atuonyeshe yeye kama njia. Glory to God.
Si ati kutuonyesha njia, yeye yuko alafu atuambie njia ndio hii. Njia ni yeye ndiye njia yenyewe. Glory to Jesus. Hallelujah. So msisitizo uko kwa kuamini nani? Kristo. Hivyo ni nini alichokuwa anasema hapa? Hebu tusome mstari wa 12.
Yohana 14 mstari wa 12. Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi,
So unaona yeye aniaminie. Sio sasa mambo ya kuamini Mungu, ni yeye aniaminie mimi.
kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam na kubwa kuliko hizo atafanya.
Sasa swali linakuwa ni kazi zipi? Ni kazi zipi? Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi. Ni kazi gani? Ni kazi zipi? Ni kazi zipi? So Yesu alizungumza kuhusu kazi zake. Yesu alizungumza kuhusu kazi zake. So mara zote unapokuwa unasoma Biblia lazima uwe na akili timamu. Akili timamu. Uwe na maswali kwa mambo unayosoma. Anapoongelea kazi lazima ujiulize ni kazi zipi anazoongelea. John chapter 10 verse 38. Yohana 10:38.
Yohana 10 mstari wa 38 anasema hivi, lakini nikizitenda,
Lakini nisikitenda,
ijapokuwa mniamini mimi, ziaminini zile kazi,
siaminini zile kazi.
mpate kujua na kufahamu ya kuwa Baba yu ndani yangu, nami ni ndani ya Baba.
Hizo kazi zitasababisha watu wapate kuamini kwamba Baba yu ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani ya Baba. Tuko pamoja? Wanapoziona kazi zile na wasiamini. So swali, Yesu alimaanisha nini kwa kusema siaminini zile kazi? Yesu alimaanisha nini aliposema siaminini zile kazi? Ukitaka kuelewa ni vizuri uanze kusoma mstari kwenye muktadha. So unaanza na John chapter 9. Unaanza na sura ya 9. Ukitaka kuelewa anachosema, maana ni muktadha. Hebu soma kidogo. John 9:3.
Yohana 9 mstari wa 3. Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake.
Huyu hakutenda dhambi. Kuna kitu kinaitwa kazi za Mungu zipate kudhihirishwa ndani yake.
Yeah.
Ni wakati yule wakati wa kibofu yule, si ndio? Yule alitema mate chini. Ama au yule walisema amesali, waliuliza maswali, huyu nani aliyetenda dhambi kati ya yeye na wazazi, nani alitenda dhambi ndiye awe kibofu, si ndio? So anasema ili kazi za Mungu zifanye nini? Zidhihirishwe ndani ya nani? Ndani ya huyo mtu, si ndio? Ama Yesu akajibu, huyu hakutenda dhambi wala wazazi wake, bali kazi za Mungu zidhihirishwe ndani yake. Kazi za Mungu zipate kudhihirishwa ndani yake. Kazi hizo zilikuwa ni nini? Kazi za Mungu kudhihirika ndani ya huyo mtu ilikuwa ni nini? Sema uponyaji. So uponyaji iko kwa kuongelea kazi zake pia. Hallelujah. Glory to God. Uponyaji. Maana huyu ni kipofu. Yeye hajatenda dhambi wala wazazi. Lakini ni kazi za Mungu zikidhihirika ndani yake, maana yake atapata kuona, atapata afya tena, si ndio? Atapata kuona. Mstari wa 4 unasemaje? Hapo hapo tu.
Mstari wa 4, imetupasa kuzifanya kazi zake
Imetupasa kuzifanya kazi zake.
yeye aliyenipeleka maadamu ni mchana, usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi.
Yes. Kazi. Kazi. Yesu anamaanisha nini kwa kusema kazi zake yeye aliyenipeleka? Yesu anamaanisha nini anaposema kazi zake yeye aliyenipeleka? Maana anasema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyenipeleka. Anamaanisha nini? Hilo ni swali.
Anamaanisha nini anaposema kazi zake yeye aliyenipeleka? Kumbuka kwenye sura ya 14, kumbuka John chapter 14. Alisema kusiamini. John chapter 14 anasema kuna habari ya kusiamini kazi za Baba, si ndio? John chapter 14:12. John chapter 14:12.
Yohana 14:12. Amin, amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya.
Atakaye amini, si ndio? Atafanya kazi ambazo Kristo anafanya nini? Anasifanya. Na kwenye hiyo John chapter 14 ndiyo anaongelea kuhusu kwenda kwa Baba, si ndio? Kwenda kwa Baba, si ndio? Kwenda kwa Baba. Kwenda kwa Baba. So kwenye John chapter 14 ama John Yohana 14 alisema kuhusiana na yeye kwenda kwa Baba. Yeye kwenda kwa Baba. Sasa sikia. Sababu ya yeye kuzifanya hizo kazi ni kwa sababu yeye anaenda kwa Baba. Sababu ya Yesu kuzifanya zile kazi ni kwa sababu anaenda kwa Baba. Ni kwa sababu anaenda kwa Baba. Nani anaweza kututafutia pale kwenye anaongelea kwenda kwa Baba?
Verse 3.
Verse 3. John chapter 14 verse 3.
Anasema basi mimi nikienda kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Alafu baada ya ufufuo alizungumzia kwenda kwa Baba, si ndio? Naenda kwa Baba, si ndio? Usinishike maana sijaenda kwa Baba, si ndio? Hebu soma chapter 20. Tutafika hata huko hata kama si leo.
Chapter 20.
Siku ile, John chapter 14 verse 20, siku ile ninyi mta verse 17 or 20, yes, sorry, 20:17.
Verse 17. 2017.
Anasema ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea.
2017, chapter 20, verse 17. John.
Chapter 20, John chapter 20 verse 17.
Anasema Yesu akamwambia, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Usinishike. Sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda kwa ndugu zangu ukawaambie ninapaa kwenda kwa Baba, Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. So anaongelea swala la kwenda wapi? Kwa Baba. Sasa Yesu alimaanisha nini kwa kusema kwa kuwa mimi naenda kwa Baba? Yesu alimaanisha nini aliposema kwamba mimi naenda kwa Baba? Alimaanisha nini kwa kusema anaenda kwa Baba? Tutakavyoendelea kujibu swali baada ya swali, maana haya maswali itakuwa tunayajibu baada ya swali. So tutakavyoendelea kujibu swali baada ya swali, tutapata kuelewa Yesu alimaanisha nini kwa kusema niaminini mimi. Tutapata kuelewa aliposema niaminini mimi. Tutakapokuwa tukiendelea kujibu swali kwa swali, tutapata sasa kuelewa ni nini alimaanisha aliposema niaminini na mimi. Mnamwamini Baba, niaminini na mimi. Tutapata kuelewa kwa nini alisema niaminini na mimi. Tutakapokuwa tukichimba chini swali kwa swali tukielezea, tutapata hizo fact, tutapata hizo kweli. Tutapata kuelewa. Tutapata kuelewa na maswali mengine ambayo tumeyaweka.
So tunahitaji uvumilivu kwa kufanya Bible study. Tunahitaji uvumilivu kwa kufanya Bible study. Na ndio sababu Bible study inahitaji uwe na Biblia. Ona, Bible study unakuwa na Biblia. Biblia mzuri ya kusaidia Bible study, Swahili Version ni mzuri na KJV ni mzuri. Alafu uwe na kalamu na kitabu na akili vizuri timamu.
Biblia yenye iko na Genesis mpaka Revelation.
Eh? Na uwe na Biblia ni Biblia kutoka Genesis mpaka Revelation. Si yenye imetolewa karatasi yenye isomeki vizuri. So Bible study inahitaji uvumilivu sana. So lazima tunahitaji uvumilivu kwa kufanya Bible study. Bible study sio kitu cha kukimbia kimbia. Bible study sio kitu cha kukimbia kimbia. Lazima kuweka uvumilivu. Lazima uweke uvumilivu. Lazima uweke umakini. Bible study sio kitu cha kukimbia kimbia. Lazima uweke uvumilivu, uweke umakini ili uweze kuchimba, uchimbe ndani kabisa, ili uweze kutazama ndani, uweze kuchimba na kuzitazama zile taarifa, zile fact ambazo ziko kwenye hayo maandiko ama ambazo zilikuweko pale, ili kuweza kuona kile ambacho kinazungumzwa, ili kuweza kuona kile ambacho kinazungumzwa. So Biblia si kimbia kimbia. Kuna mahali Yesu anasema Petero, mambo ya mwamba na nini na nini, eh? Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa na nini, si ndio?
Mathayo 16.
Unaona, ukisoma mbio mbio unapaki tu hivyo. Yesu alienda mahali specific kwenye kuna mwamba. Na kulikuweko na jamaa hapo alikuwa anaitwa mwana wa Mungu yeye pia. So alikuwa anaabudiwa na watu. So alikuwa anafanya kitu inaitwa kuconfront, kukabili. Hapa kuna mtu, kulikuweko na mwamba pale physically, na kwenye iko kwa Biblia ukisoma pana jina, si ndio eh? Hapo mahali pana jina.
Malango ya kuzimu.
Eh?
Inaitwa Gates of Hell.
So mfalme alikuweko pale ambaye alikuwa anajiita mwana wa Mungu na watu wanamjua hivyo na anaabudiwa. So wakati Petro anasema kwamba wewe ndiye mwana wa Mungu, ndio sababu Yesu alianza kusema watu husema mimi ni nani, si ndio? Kwa sababu kulikuwa na mtu mwingine ako hiyo area. Ni kama kwenda kwenye area wenyewe. Hello. Naenda kwenye area wenyewe, naenda kuulizia huko. Watu husema mimi ni nani? Na nyinyi mnasemaje? Sasa Petro anakabili, anapata ufunuo, anasemaje? Wewe ni
Kristo Bwana.
Kristo mwana wa Mungu aliye. Na saa hiyo kuna soma manake watu waondoe mtazamo kwa huyo mwingine wamwangalia nani? Kristo. Wewe unafikiri ni vita vidogo? Kwenda kuconfront vitu kama hizo ni vitu vidogo. Kwa hiyo unafikiria wakati Herode analeta shida, Herode si alikuwa mfalme? Alikuwa anahitaji mfalme mwingine. Akisikia mfalme mwingine atakuja kumpindua. Yaani hata si kumpindua, akijua tu mfalme mwingine ameinuka. Ni nini kinakuja? Atanipindua, si ndio? Na ndio unaona hata siasa zetu za leo, hizi masiasa hizi. Mtu kwenye eneo lake akiwa ndio mtawala, naanza kuona jamaa unainua kakichwa na uko kinyume chake. Ni nini anafanya? Anakuzima, si ndio? Anakuzima kwa sababu anajua utaleta upinzani na utampindua. Anataka paki yeye ndiye mtawala. Glory to God. So wewe usielewa haya mambo kwa Biblia. For example, wakati Yesu anaenda Galilaya, Galilaya ya mataifa. So usiposoma kwa makini ndio uelewe kwa nini tu aende Galilaya. Kwani hakuwekwa na mahali kwingine pa kuanzia? Yesu anaposema Injili inaanza Yerusalemu, Yudea, mpaka misho. Kwa nini aseme ianzie Yerusalemu, si ndio? So lazima kuwe na swali, kwani angeanzia kwingine? Kwa nini anzie Yerusalemu? So kuna fundisho. Yohana kwenda kubatiza mto Yordani. Usipaki tu, kwa sababu Yohana alienda specific kwa mto Yordani. Leo watu wenye wanataka kubatiza watu kwa maji, simuende mto Yordani. Kwa nini mnaenda? Kwa nini mnaenda nyingine? Yohana alibadilisha mito, si ndio? Hakuwa na mito mingine. Kwa nini wakati Naamani ni mgonjwa anaambiwa aende mto wapi? Naamani aliambiwa aende kunawa kuogelea wapi? Yordani, si ndio? Akaulizaje swali maana ni mtaifa? Kwani huko Dameski hakuna mito nyingine angenielekeza lazima tu ya Yordani?
Kuna maji safi kuliko ya yote.
Anasema hata huko kuna maji safi kuliko hii ya Yordani. So, lazima uwe na maswali. Kwa nini nabii amwelekeza aende mto Yordani? Kwa nini naye Yohana Mbatizaji anapoanza kubatiza anaenda mto Yordani? So lazima ukisoma Biblia lazima uwe na akili timamu, Bible study, unachunguza neno kwa neno, mwisho wa siku upate kuelewa. Hallelujah. Glory to God. So Biblia haitaki mbio. Neno kuenda kwa Baba, neno kuenda kwa Baba. Verse 2, John chapter 14 verse 2, soma.
14 mstari wa
Maana hapo ndio kuna neno kuenda kwa Baba. Soma tu.
Nyumbani mwa Baba yangu
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi.
mna makao mengi. Kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia mahali.
Maana naenda kuandalia mahali. Ehe. Mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi. Number 4. Nami niendako mwaijua njia. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kanisani. Ehe. Angalia sentensi, naenda kuandalia mahali. Tumesoma wapi hiyo? Naenda kuandalia mahali, tumesoma verse? Verse 2. Naenda kuandalia mahali. Amesema mstari wa pili, si ndio eh? Alafu akarudia mstari wa 3. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali. So mstari wa pili naenda kuandaa mahali, si ndio? Mstari wa 3 nikienda kuandalia mahali. Glory to God. Ili kuweza kuelewa hii sentensi ambaye anasema naenda kuandalia mahali, lazima kuangalia katika muktadha na matumizi ya maneno yake ili kuweza kuelewa hii sentensi inayosema naenda kuandalia mahali. Lazima kuangalia katika muktadha na matumizi ya maneno. Na pia kuna neno nyumbani, na pia hilo neno nyumbani mwa Baba yangu muna makao mengi. Lazima tuangalie nyumbani ni wapi, makao ni wapi, ama ndio nini? Anaposema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, haiwezi tafsiriwa kawaida tu kwa sarufi ya leo ama kwa sarufi ya namna tunavyotumia Kiswahili chetu leo. Anaposema nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, Hatuwezi tukaitafsiri kawaida. Maana miaka iliyopita tulikuwa tunaambiwa kwamba mbinguni huko juu Yesu alienda kuandaa vichumba, vinyumba vingi. Na tukawa tunaambiwa hatimaye unafanya kazi ya Mungu, unatoa, unapangusa church, unafanya nini, ndio unapeana material ya kujenga zile nyumba. Alafu tukaambiwa za wengine hata hazijaanza, zingine ndio zinaelekea, zingine ziko katikati, zingine hata hazina mlango.
Zingine zilianza zikastop.
Tukaambiwa wale ambao hawatumiki wataishi kwa kambi huko mbinguni. Alafu tukaambiwa hatimaye wakati unatenda dhambi, dirisha linatondoka. Ukitenda dhambi paa inaanguka. So unajenga nyumba inayojengwa, matendo mema, material imepatikana, malaika wanajenga. Ukianza kutenda dhambi, nyumba yenyewe inaanza kupomoka. Tulionewa kweli.
Hiyo fundisho ilikuwa
Eh?
hiyo fundisho.
Hiyo fundisho ilikuwa imebeba mindset ya umaskini, sababu mtu unawezaje kwenda kuishi nyumba kimansion peke yako mbinguni? Hata
Una bibi, una watoto.
kila mtu ako na nyumba yake. So nyumba ilikuwa imebeba mindset ya umaskini. So mtu anajifariji na aina fulani ya fundisho akifika mbinguni.
Kuna nyumba ya kutosha kule. Ona, nimekuwa nikijiuliza swali hili, mnisaidie. Maneno ya Kigiriki na Kiebrania. Kuna ulazima?
Lazima kuyatumia.
Yeah, kuna lazima ya kuyatumia ili kufanya study. Kama unasema yes, inua mkono. Ani kutu maneno ya asili, namaanisha hivyo, maneno ya asili. Kuna ulazima kuyatumia maneno ya asili.
Niulize, wakati unafanya study binafsi ama
Study, yes. Wakati wote tu unatumia Biblia. Hata iwe, ndio nimesema study. Wakati unafanya study kuna ulazima wa kuyatumia. Maana wakati nilikuwa nikianza kusikiza mafundisho, sasa nikawa naona maneno ya asili inatumika. So nilikuwa nafika mahali najiuliza, kwani ni lazima? Yaani nilikuwa na unasikia kuna kauchungu fulani ambapo huwa kanapata watu wengi wako tu hapa. Kwani lazima hii maneno ni lazima? Bali nilikuwa na hiyo maswali, tumesoma Biblia miaka yote. Sasa hii imetokea wapi ati Kigiriki, Kiebrania, ati maneno ya asili? So nilikuwa napigana ndani yangu hapo, kwani lazima? Ni lazima. Kwa sababu ukiangalia hata Biblia yenyewe, mtu akikupea uitumie ni msitu kivyake. Yaani unashindwa utaanzaje.
Kuna kizungu ngumu.
Lakini nikakuja kupata conclusion kwamba